Bila shaka ulishawahi kushuhudia baadhi ya timu zikifanya comeback ya kibabe kwenye viwanja tofauti tofauti duniani, lakini jana pia Young Africans aliweza kufanya comeback kutoka katika goli moja ambalo alitanguliwa dhidi ya Geita Gold pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kufikisha idadi ya goli 3-1 na hatimaye kuondoka na alama 3 kuzidi kujisimika kileleni mwa ligi ya NBC akiwa na alama 65, michezo 25 mkononi. Dominic Salamba aliona kitu gani Clement Mzize mara baada ya kosa kosa nyingi pamoja na Kennedy Musonda waliingia kambani? Yesu wa Kongo Ducapel huyu mara nyingine tena anafunga goli la tatu ukiachana na lile alofunga dhidi ya Bamako pale Benjamin Mkapa. Je, kitu gani ambacho Clement Mzize anacho mbali na kwamba mashabiki wana zile za kushangilia na kuzomea? Tupate tathmini yake kutoka kwake. Domi, tumemshuhudia kijana wetu tena kwa mara nyingine tena akianza kufunga goli la kusawa, goli la pili, lakini la tatu kwa Ducapel, lakini la kwanza alifunga Musonda. Kwanza tumwanze na Clement Mzize.
Nafikiri miongoni mwa vijana ambao wanakuja vizuri kwenye nchi yetu. Unajua tumekuwa tuna ukame wa washambuliaji katika siku za karibuni. Tulikuwa tuna akina Boko ambao ndio wanaendelea wanakwenda mwishoni. Hapa katikati Boko ameweza kumsiment kwa muda mrefu sana. Ukimtoa Boko ni ngumu sana kupata mtu mwingine ambaye alikuwa na kasi za Boko. Tulikuwa na wengine wamekuja hapa wakina watu kama wakina George Mpole, lakini wamekosa consistency. Kuna kipindi wakina Bayamani Musa wakaja kukosa consistency. Kwa hiyo tumekuwa tuna hiyo changamoto ya kupata washambuliaji ambao wanaweza kuja kusaidia sio tu vilabu vyao, lakini pia hata kwa timu ya taifa. Lakini hiki ambacho Mzize amekianza kinakwenda kutoa mwendelezo mzuri, lakini si tu iko pekee, imechangiwa na vitu vingi. Kundi la watu ambao wanamzunguka, yupo kwenye timu ambayo ina uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, ipo na watu bora. Unajua unapokuwa na mtu bora, obviously nawe utakuwa kwa bora. Yuko na miongoni mwa washambuliaji wakubwa sasa barani Afrika, Mayele anafanya naye mazoezi, yupo na kina Musonda. Kwa hiyo yote, lakini pia na benchi la ufundi, mbinu za kina Mwalimu Nabi zinapelekea kuwa na ile shauku, kwa sababu anaona kaka zake wanavyofanya, anaona malengo ya timu, lakini pia mazingira mazuri ya kambi yanamfanya aendelee kuwa bora. Kwa hiyo kikubwa tu ni yeye mwenyewe sasa kushikilia hapa ambako yuko napo, kwa sababu kuna wakati issue sio kuanza vizuri. Kila mtu anaweza kaanza vizuri, lakini namna gani ambayo unaweza kwenda kumaintain yale mazuri ambayo uko nayo ili yakadumu kwa muda mrefu. Walipita watu wengi wenye ubora mkubwa ambao tulitegemea pengine saa hizi wangekuwa wako juu. Watu kama kina Yusuf Asmani sio mbali, alianza vizuri, baadaye akaja akaflop. Hata mtu kama Ngushi alianza vizuri, Mama Jeraha bado anaendelea kujitafuta. Huko nyuma tulikuwa na watu kama kina Banuzi ambao tutegemea baadaye wangekuja kuwa washambuliaji wakubwa, wakaja wakaishia njiani. Kwa hiyo tumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa na mwanzo mzuri lakini wanashindwa kuwa na mwendelezo. Kwa hiyo na yeye lazima aweze kujua kwamba Tanzania walitokea watu wengi wazuri kama ambavyo yeye ameweza kuanza, lakini changamoto ilikuja kwenye namna gani ya kuweza kumaintain kile ambacho wanacho. Kwa hiyo kama atayajua na kufanyia kazi, akaendelea kusikiliza walimu na watu wanaomzunguka, hasa akaendelea kushika kipaji chake, naamini ni miongoni mwa vijana ambao hawatakuwa tu faida kwa upande wa Yanga, lakini pia na taifa kwa jumla. Kwa maana kwa timu ya taifa tutakuwa tumpata mtu ambaye atakuja kutusaidia kwenye timu za timu ya taifa.
Kuna kitu Young Africans wanacho cha ziada, kwa sababu jana walitanguliwa goli la kwanza, lakini namna ambavyo walikuwa wanapiga zile kona, mashambulizi mengi langoni kwa Geita Gold, wakarejea kipindi cha pili, ndipo ambapo walianza ile kasi ambayo tunaijua.
Kitu cha kwanza ni confidence. Yue always timu ikiwa inapata matokeo ya ushindi inakuwa na tabia kujiamini. Kwamba tukifungwa najua okay tutarudisha tu kwa sababu sisi tuna timu bora. Kijambo lingine huwezi kuacha kuzungumzia mbinu za Mwalimu Nabi. Mara nyingi amekuwa ni miongoni mwa walimu ambao wana uwezo mzuri wa kusoma mchezo ukiwa unaendelea. Unakuta Yanga anapokuwa anacheza kipindi cha kwanza ni tofauti na kipindi cha pili anapoingia. Ana mbinu nyingi za kuweza kubadilisha na kuweza kusoma strength na weakness za mpinzani. Lakini jambo la tatu lazima uweze kuzungumzia fitness. Saizi Yanga wako fit. Naona kwa hiyo naona ile timu yao au viongozi wao au mwalimu wao wa mazoezi ya viungo amekuwa ni mwalimu bora. Yanga kipindi cha pili wanakuwa na energy ya hali ya juu sana. Wanaongeza energy tofauti na kwa siku za nyuma ambako Yanga walikuwa na dakika 60 tu. Zikifika dakika 60 unakuta Yanga wanaanza kupotea. Lakini sasa hizi Yanga dakika 45 za pili ndio wanakuwa wana kasi. Unaweza kuona kasi ambayo waliingia nayo jana kipindi cha pili ni kama vile mchezo ulikuwa unaanza. Kwa hiyo iko nacho, maana yake wana training session nzuri, wana walimu wazuri ambao wanatengeneza program nzima mazoezi kuwafanya waweze kumaintain utimamu wa miili yao kwa muda wote dakika 90. Kwa hiyo yote yanachangia kuwafanya wafanye hiki ambacho wanakifanya. Unaweza ukaona mechi nyingi ambazo wanashinda Yanga, wanashinda kuanzia dakika 45 mpaka dakika 60 wanapata matokeo. Either kama sio kuongoza goli basi kurudisha goli au hata kutengeneza goli lingine la kufanya waendelee kutengeneza wigo wa matokeo bwana timu nyingine. Kwa hiyo binafsi nafikiri ukichanganya haya yote ndio yanafanya tuone leo hii Yanga waweze kutanguliwa goli moja na kuweza kucha. Kwa hiyo leo hii sasa ili uweze kupata matokeo dhidi ya Yanga, maana yake lazima uwe na access ya kuwatangulia walau magoli mawili.
Walishatanguliwa pia dhidi ya Azam goli la kwanza wakarudisha.
Lakini bado still no, goli la kwanza kaurudisha. Kwa hiyo ni sasa manake ili uweze kuwafunga basi tuweze kuona timu ikitangulia kwa magoli mawili. Kwa hiyo unapoingia kutaka matokeo alama tatu, funga magoli mawili kwanza ndio uanze kufikiria mpango wa kupata alama tatu, kwa sababu kwa goli moja tu bado imekuwa haitoshi. Wanafunga goli moja, wanakuja wanarudisha, wanakwenda half time wakiwa sare, kipindi cha pili wanapata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari imetengeneza huo utamaduni, imetengeneza hiyo klasi na hiyo hali ya confidence inawafanya waweze kuongeza utulivu na kutumia nafasi ambazo wanakuwa wanazipata katika michezo yao ambayo wanakuwa wanacheza.
Kutoka Power Dynamos ya Zambia kule tulikuwa tukishuhudia Musonda akiwa na magoli takriban 10 akitoka kule kuja Tanzania. Hakuwa kwenye michuano ya kimataifa, anakuja hapa, kuna FA ya Tanzania, kuna shirikisho, lakini pia kuna ligi. Anafunga kwenye michuano yote mitatu ambayo Young Africans inashiriki. Hii ina tafsiri gani kwa mshambuliaji kama yeye ambaye amekuja na click kwa haraka, namna ambavyo anafunga na yuko na Fiston Mayele? Lakini jana bato yake na Clement Mzize pia anaingia kambani.
Jambo la kwanza utazungumzia fitness aliyokuja nayo. Wakati anakuja hapa, kama unavyozungumza, alikuwa anaongoza kwenye ligi ya Zambia, lakini bado kitu kingine unakwenda kuzungumzia malengo ya klabu. Unajua kuna wakati unakuwa na malengo binafsi, lakini kuna malengo ya klabu. Yanga wamemchukua kuja kuongeza kitu hasa kwenye michuano ya kimataifa, na yeye alilifahamu hilo, na ndio maana kuna kipindi alikuwa anahitajika TP Mazembe, lakini akaopt kuja Yanga kutokana na project ambayo Yanga wako nayo, ambayo walikuwa wamemuelezea malengo yao ni nini na mpango gani. Anaingia kwenye timu ambayo ina ushindani, lakini timu ambayo ina ushirikiano, na bahati nzuri amekuja amekopa kwenye kile ambacho Mwalimu Nabi alikuwa anakihitaji. Ndio maana umeweza kushuhudia hata kama hajafikia kiwango kikubwa cha kuweza kupachika mabao, lakini mchango wake kuna wakati anakuwa afungi, anaweza kuassist, anatengeneza nafasi, anafanya walinzi wafanye makosa, lakini pia kitendo cha kuweza kufunga kwenye michuano ya FA ana matokeo kwenye klabu bingwa, yani kwenye kombe la shirikisho ameweza kufunga, na kwenye ligi maana yake inamfanya sasa azidi kujiamini, lakini pia inakwenda kutengeneza wigo kwenye benchi la ufundi kwamba leo hii Mwalimu Nabi anaweza akaingia na mfumo wake wa 4-2-3-1, asimtumie Mayele, anaweza akaamua kuanza na Musonda pekee, lakini bado anaweza akaanza na Clement Mzize na bado akapata matokeo. Kwa hii maana yake ndio umuhimu sasa wa kuwa na kikosi kipana ambacho kina uwiano wa viwango kuanzia wale ambao wanakuwa naanza na wale ambao wanakuwa hawaanzi, na hapo ndipo unakuwa na uthubutu wa kusema kwamba unaweza kwenda kuwania mataji yote unayowania kwa msimu, kwa sababu kikosi chako unaweza ukakigawanya na bado ukapata matokeo.
Performance ya Jesus Moloko Ducapel, anafunga mechi mbili, moja ya kimataifa dhidi ya Bamako, anafunga goli la kuhakikishia ushindi kwa Young Africans. Jana anafunga goli la tatu tena, na namna ambavyo alifunga watu wengi wa kutarajia ni kama mpira alikuwa ana uchovu fulani.
Nafikiri kwenye siku za karibuni naona kiwango cha Moloko kinaanza kupanda. Ujue shida ya Moloko ambayo nilikuwa naiona, alikuwa anakosa consistency. Mchezaji ambaye ulikuwa unamuona kwenye mechi moja anafanya vizuri sana, lakini kwenye mechi ya pili unashangaa ndio huyu ambaye alifanya kitu kile. Kwa hiyo alikuwa anakosa muendelezo. Kwa hiyo nafikiri pengine Mwalimu Nabi ameweza kuliona hilo, ndio maana unaweza kuona kuna kama series ya muendelezo kuanzia kwenye mechi iliyopita dhidi ya Bamako amefanya kazi nzuri, mechi ya jana. Kwa hiyo anatakiwa kwa umri wake hasa iwe ni awe na muendelezo huo, kwamba hata kama usiweze kuscore lakini uweze kuisaidia timu katika mechi mfululizo, ile inakwenda kumjenga yeye mwenyewe, lakini pia kuweza kumhakikishia namba kwenye timu, kwa sababu ukiangalia yupo kwenye timu ambayo ina ushindani mkubwa wa namba. Leo hii tunashuhudia, tumeona kwenye baadhi ya maeneo Morrison akianza kurejea mazoezini, maana yake tayari unakwenda kuongeza competition kwenye nafasi ambazo anacheza. Yuko yeye, yuko Kisinda, yuko Faridi, yuko Bernard Morrison, yuko Dennis Nkane ambaye alikuwa majeruhi, amekwenda bado yuko Musonda anaweza kutumia kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wanaweza kwenda kutumia kwenye maeneo na kuleta impact. Kwa hiyo na huu tunaelekea kwenye mwisho wa msimu, na tunakwenda mwisho wa msimu, kuna swala zima la usajili, Yanga wanatamani waendelee kupiga hatua mbele. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kila mtu anapenda kupambania kile ambacho anacho ili aweze kufanikisha kwamba anabakia kwenye timu na kuweza kuongeza kile ambacho wao walikuwa wanatarajia.
Mechi zilizosalia ni takriban 5 nako kwa Young Africans. Kuna timu yoyote ambayo unaona inaweza ikaja kuizuia Young Africans kupata alama tatu kwa namna yoyote ile?
Yes, of course kuna timu kama Singida Big Stars wana mechi nayo, wana mechi na Dodoma Jiji ambao na wao pia hawapo kwenye sehemu nzuri sana, ingawa jana wampata matokeo ya ushindi na kuendelea kupunguza pressure.
Watakuwa na mechi ugenini.
Wana mechi dhidi ya Simba nafikiri wanayo, wana mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo haiko sehemu nzuri sana, lakini pia wana mechi dhidi ya Tanzania Prison ambayo inapambana.
Kubakia kwenye ligi. Ni Mbeya. Wana mechi dhidi ya Mbeya City ambayo na wenyewe haipo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mechi ya Tanzania Prison na Mbeya City hizi ni mechi ambazo ni za do or die. Lakini pia mechi ya Simba ndio mechi ya maamuzi. Endapo kama Simba atatoka sare, maana yake ni kama vile anakuwa anatoa taa ya kijani kwa Yanga kuweza kuchukua bingwa, na kama atapoteza maana yake ndio anakwenda kuashiria Yanga ni bingwa msimu huu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa, kwa hiyo mechi ya Simba, mechi ya Mbeya City, mechi ya Tanzania Prison, hizi ni miongoni mwa mechi ambazo ni ngumu kwa Yanga kuweza kufikia kwa safari yake kuchukua bingwa ya misimu miwili mfululizo.